Nipende kushukuru uongozi wa kanisa parokia hii ya Ivuna kwa kunialika, lakini pia nipende kutoa pongezi kwa ushirikiano mlionao na serikali, lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Baba Askofu Gervas Nyaisonga, kwani kanisa limekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuisaidia serikali. Wamekuwa ni wapatanishi wazuri, wamekuwa ni watu wa karibu sana kuifanya jamii iendelee kuwa pamoja. Kanisa la Roma ni kanisa ambalo limeshiriki kwa kiwango kikubwa sana kuijenga jamii ya Watanzania. Na mimi kwa bahati nzuri nilisoma shule ya kanisa la Roma pale Laela Sekondari mwaka 97. Kwa hiyo hata tunapokuwa tukiendesha misa hizi, basi mimi nina vingi ambavyo ninakuwa navielewa, ingawa mimi ni Mlutheri. Nilitamani nisome Kaengesa Seminari kwa sababu wengi tuliokuwa tunatoka pale Quarters Chitete, wengi walienda Kaengesa Seminari. Basi mimi nikasema nitaenda kusoma Laela Sekondari kwa sababu pale kulikuwa hakuna vigezo vingi kama kuingia Kaengesa Seminari. Lakini nilitamani sana nisome pale Kaengesa. Kwa bahati nzuri ninao rafiki zangu wengi ambao wao wamepata nafasi ya kuwa mapadri na mpaka sasa hivi wameendelea kuhudumia jamii. Mimi sikupata nafasi hiyo. Mimi nilipata nafasi nyingine ambayo inanifanya niendelee kuwepo nanyi karibu kwa wakati huu. Ndugu Baba Paroko, ninashukuru mwaliko wako ulikuja. Nilikuwa nimeanza kumuomba Mheshimiwa Diwani kwamba kama sintafika basi naomba mchango wangu niuwasilishe kupitia benki, na fedha ilikuwa kwenye bahasha. Shukuru sana Baba Askofu kwa kuendelea kutuunga mkono. Mimi binafsi na familia yangu nitachangia shilingi milioni 1. Hii milioni 1 natoa kama mchango, lakini nitaendelea kushirikiana na nyie kwenye ajenda ya ujenzi wa kanisa. Mazingira ni rafiki, kwamba bado yanahitaji ujenzi. Lakini kingine kikubwa, mazingira ya umeme. Amezungumzia usalama wa mafadha maeneo haya. Mimi nitatoa solar panel zenye uwezo ya kuleta umeme megawatt 600. Kwa hiyo kitakachofanyika kwenu ni kuweka vile installation zingine, lakini ile solar panel kubwa kabisa hiyo mimi nitazitoa, nitazituma siku yoyote nikirudi Dar es Salaam. Lakini kikubwa naomba niseme, kwa sababu kanisa la Roma limekuwa ni kanisa lenye ulezi kwa watoto, mimi nimekabidhiwa jukumu kubwa sana kufufua shule ya wazazi Kamsamba. Tumeendelea kuweka nguvu pale. Nia na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu iliyo sahihi. Kufeli darasa la 7 haina maana umefeli kwenda mbele. Ndio maana tunazo shule nyingi, na mimi binafsi nimeongozana na rafiki yangu mwenyekiti wangu ambaye ndiye mtendaji wangu mkuu pale, kwa sababu mimi naishi Dar es Salaam. Niseme nitoe pongezi za dhati, lakini nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa juhudi zake binafsi za kufika eneo hili na kuja kutuunga mkono sisi wana Momba, wana Ivuna. Baada ya kuyasema haya, tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi kiupekee nimshukuru sana sana ndugu yetu Ombeni. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi kumpata, ilikuwa kazi ngumu kweli, kama nilivyoongea jana mpaka saa 11 ya jioni bado yuko airport pale nikiwasiliana naye, lakini akinipa majibu ya matumaini. Kama alivyoongea Mhashamu Baba Askofu, lazima tuwe na matumaini. Lakini na mimi nikawa na kauli mbiu yangu, tusijikatie tamaa. Kwa hiyo zikaungana zile kauli mbiu Zikaleta majibu mazuri. Tumshukuru Mungu kwa kweli amefika salama na tumeona mchango wake. Na mimi nikuelekeze ndugu yangu, tarehe 19 nitakuwa Dar es Salaam pale. Kwa hiyo hiyo sola hiyo nitaibebea pale pale tarehe 20. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukulinda, akuongezee pale ulipopunguza kwa ajili ya kazi yako. Lakini usituchoke. Tulikuwa tunanong'onezana pale. Changamoto iliyoko hapa kwenye parokia ya Ivuna tumejionea sisi wenyewe. Kanisa hili ni dogo. Watu walioko nje ni wengi kuliko tulioko humu ndani. Inawezekana hata wengine hata baba askofu hawajamuona, wengine hata mkuu wa wilaya, wengine hata ndugu yangu wengine hawajamuona. Kwa hiyo lazima tuangalie tunapokaa katika mipango yetu kuanzia mwezi wa 5, kwa kweli tuwe na mawazo ya kuongeza kanisa, tuwe na mawazo ya kujenga kanisa, na liwe kanisa, liwe kanisa. Hili lilijengwa kwa ajili ya Kigango, sasa hivi ni parokia. Hatuwezi tukaishi kwenye nyumba ya nini ya Kigango. Yaani tunatoka kwenye ghetto tunaenda kwenye nyumba nini, nyumba kamili. Yaani lazima tuchukie kukaa huko.
Elimu itaweza kuwakomboa watoto wetu. Na bahati nzuri, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa shule ya sekondari Kamsamba wameeleza kuna programu ya kukusanya watoto. Lakini baba askofu, na wewe umesema hapa kwenye mahubiri yako, ukitolea mfano mtoto wa kike na mtoto wa kiume, namna ambavyo wanapeana fursa, wanapewa fursa katika familia. Lakini umesisitiza kwamba wote wana fursa sawa. Wana Momba, wana Songwe, watoto wana fursa sawa kwenye elimu. Na serikali imefanya jitihada kubwa. Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa kujenga miundombinu ya shule, kuimarisha na kuboresha. Na isitoshe, elimu sasa inapatikana bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, na ufadhili unatolewa kwenda chuo kikuu. Swala la ukosefu wa umeme, tunakubaliana kwamba kama mlivyosema kuna nguzo zimewekwa, mradi wa REA unaendelea hapa. Tuwasiliane kama mmeshafanya maombi, kama kuna ucheleweshwaji kupitia hata diwani, tuwasiliane, tuharakishe ili umeme uingie. Lakini tunamshukuru mdau wetu ametoa mchango wa solar panel. Umeme ukiwa una shida, basi mtakuwa mna umeme wa uhakika.